Isaya sura ya 61, Isaya sura ya 61 ule mstari wa kwanza na kuendelea. Isaya 61 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti pandwa ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. 6. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwombaji, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umekaa karibu na mtu kwa bahati mbaya, na tamani umsaidie kujua ya kwamba yuko kwenye mkesha, na sio mkesha wa kitu kingine chochote, ni mkesha wa maombi. Bwana asifiwe. Nina ujumbe mahali hapa. Maneno ya nabii Isaya ni maneno ambayo Isaya aliwekewa azungumze, lakini alikuwepo mmiliki wa maneno haya. Bwana asifiwe. Alikuwepo mmiliki wa maneno haya yanayosema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Na ukitaka kujua mmiliki wa maneno haya utayakuta kwenye Luka, na Yesu akiwa katika sinagogi anazungumza maneno yale yale, na anachokisema leo maneno haya yametimia. Bwana asifiwe. Sasa maneno haya yanamaanisha nini? Ni kwamba katika kuitazama dunia ya Israeli wakati ule, Israeli ilikuwa katika hali ya kukatishwa tamaa. Israeli ilikuwa katika giza. Israeli ilikuwa na uongozi mbovu. Israeli ilikuwa katika kilio. Watu walipoangalia mashariki, walipoangalia upande mwingine, waliona hawana tumaini. Madhabahu ilikuwa ina changamoto mpaka Bwana aliposimama kwa kumtumia Nabii Isaya, mmoja ya manabii ambao wana package kubwa katika kudhihirisha na kuleta mambo ya kimungu. Neno la Mungu linasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Watafasiri wa maneno haya wanaleta katika hali ya tofauti tofauti, lakini wengi wanaishia na kusema ya kwamba aliyekuwa akizungumza maneno haya Isaya ilikuwa ni picha ya Bwana Yesu ambayo misheni yake ilikuwa ni kuifikia dunia, ilikuwa ni kuwafikia watu waliolemewa. Anazungumza maneno akisema ya kwamba kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Sasa nataka kuzungumza maneno haya kwako wewe mwombaji. Bwana asifiwe. Mungu ametupa mzigo. Mungu ametupaka mafuta. Mungu amekupaka mafuta wewe ulivyo, mimi nilivyo, kwa sehemu yangu, kwa sehemu yako, ili tuweze kuaccomplish hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu amekiachilia juu yetu. Tunapoitazama Tanzania, tunapoitazama Dar es Salaam, tunapotazama chuo chako, tunapotazama familia yako, kuna watu ambao wanahitaji kusikia habari njema. Kuna watu wanaohitaji kugangwa mioyo yao. Kuna watu ambao wanahitaji kutangaziwa uhuru kwa sababu ya vifungo walivyo navyo. Bwana anatamani kukutumia, Bwana anatamani kunitumia kwa ajili ya kufungua wale waliofungwa. Ukitaka kujua watu waliofungwa, hebu mruhusu Roho Mtakatifu akuelekeze kujua watu walio karibu na wewe, watu ambao ni majirani zako, watu walio katika familia yako, watu ambao ni wanafunzi wenzako. Utajua ya kwamba tunalo jukumu kubwa la kudhihirisha yale ambayo Mungu ameyakusudia. Bwana asifiwe. Katika dunia tunayoishi, wako watu wengi wamevunga, wako watu wengi wanajaribu kusimama na kind of these messages ya kwamba ni wao kwa nafasi yao wametumwa, wameletwa, lakini ukiangalia kwa undani si watu wanaoleta suluhisho la matatizo ya watu, isipokuwa wanabambikiza, wanaongeza, wanajaza matatizo kwa watu. Wanawajaza kwa mafundisho ya uongo, Biblia inatafasiriwa vibaya, wanajaza kwa staili za ajabu ajabu, zinaingizwa makanisani, zinaingizwa kwenye makundi ya kuabudia. Badala ya kuwasaidia watu, watu wanaendelea kuwa tormented na vitu vya ajabu. Bwana amekuleta kwa sababu ana kusudi na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana ana kusudi na maisha yako ili maisha yako yawe baraka kwa watu wengine. Kuna mtu mmoja amenielewa, lakini ninachokizungumza mahali hapa ni kwamba huu ni wakati ambao Roho Mtakatifu anaachilia neema hii ya kwamba tusimame, tusimame, tudhihirishe dunia ya kwamba yako mafuta ambayo Mungu ameyaachilia kwa ajili ya kuwasaidia watu waliofungwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wako watu wanahitaji msaada wako, wanahitaji msaada wa Mungu kupitia wewe. Mwandishi anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni saa ile ambayo mbingu zimeitenga kwa ajili ya mtu mmoja kusaidiwa. Inawezekana ni neno la faraja, Inawezekana ni neno la matumaini litakalotoka kwako la kumsaidia huyu aliyefungwa. Na sisi kama watu wa Mungu ambao ametuleta jioni ya leo, usiku wa leo katika makesha haya, anatamani haya mafuta aliyoyaachilia yaweze kutenda kazi ndani yetu, ili ya kwamba wale watu wanaotuzunguka, wale watu walioko kule, wengine wako mahali wanadhani wako mahali sahihi, wanahitaji kupata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba na mtu, bado ni leo, kwa sababu ya nafasi ya ofisi aliyo nayo. Yaani wako watu wanaomzunguka katika ofisi hawataki awe katika ile ofisi. Kwa hivyo manuva wanayoyafanya utashangaa. Kwa hivyo leo walichokuwa wamekifanya leo walikuwa wametuma sindano, nido, sindano ikaenda kuwekwa kwenye kiti chake, na kwa hivyo ameenda kukaa, anaingia ofisini. Kwa neema ya Mungu kukaweko na tukio ambalo lilikuwa likiendelea, ikabidi akae kwenye kile kiti cha clients wanapokuwa wanasubiri. Akakaa hapo akisoma Biblia na mfanya usafi afanye huko. Akiwa anafanya, mfanya usafi akaona kitu hicho, sindano. Baadaye akamwambia, boss, kwani umeanza kushonea ofisini? Mabosi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeanza kushonea ofisini? Akashangaa, kwani kuna nini? Kuna sindano hii hapa. Yule mtu wa Mungu, sitaki kusema dhehebu lake, yule mtu wa Mungu moyoni mwake akasema, hii sindano sio ya kawaida. Kwa hivyo akajaribu kutafuta nafasi, baadaye alikuja kukutana nasi. Bwana asifiwe. Wakati tunaomba, kulikuwa na nguvu, kulikuwa na maroho yanasema yametumwa yammalize. Angekalia ile sindano, kule kuchomwa kusingekomea tu kuchomwa, target ilikuwa imekusudiwa ile sindano iende kwenye moyo. That's what the devil spoke this evening. Ilikuwa ni Waswahili wenzangu wa kule Duse tunasema ilikuwa ngoma nzito. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilimaliza kuombea nikaenda kulala, nimeamka muda si mrefu. Wako watu wamefungwa, wanahitaji mafuta ambayo wewe kwa muda ambao utaspend usiku wa leo, ya kwamba watu ambao wanatuzunguka, wako watu wanatafuta msaada, wangapi wameshaingizwa kwenye maagano, kwenye maroho, wanatembea, wana shida, wana changamoto. Acha nikwambie, wanahitaji kusikia, wanahitaji kuona nuru inayotoka kwako, ili ya kwamba hawa waliofungwa, hawa walio mateka, hawa waliokosa matumaini, mioyo iliyovunjika, wafike mahali waimbe, waseme yuko Bwana anayeokoa, yuko Bwana anayeinua, yuko Bwana anayefungua. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa usiku wa leo natamani umdai Bwana Yesu, umdai Roho Mtakatifu, mwambie natamani Roho Mtakatifu kwa semesta hii mpya ambayo umenipa neema ya kuwepo tena katika Muda huu wa masomo, natamani Roho wako awe juu yangu. Roho Mtakatifu akiwa juu yako. Kuna mtu mmoja ametoka likizo, amekasirishwa huko, Mungu atakutumia useme na mtu huyu. Mungu atakutumia uombe na mtu huyu. Mungu atakutumia umsaidie kwa jambo fulani. Kwa hivyo mkesha huu sio wa kuja kutunisha misuli ya dini zetu. Did you hear what I said? Mkesha huu sio wa kutunisha misuli ya dini zetu, ni mkesha wa kutunisha misuli ya kiroho, ili unapotembea useme ndio ninaye Bwana, ndio ninatembea kwa ujasiri kwa sababu Roho wa Bwana yu juu yangu. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anataka kufanya mapinduzi kupitia wewe. Mungu anataka kufanya mapinduzi kupitia wewe, kwa sababu Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, yu juu yako. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Roho wa Bwana Mungu yu juu yako. Usimwangalie tu mwingine, lakini wewe ujitambue ya kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yako. Haleluya. Ninapomaliza nataka kukutia moyo ya kwamba umeitwa kwa kusudi lake. Umeitwa kwa kusudi lake, na kusudi lake analijua yeye mwenyewe. Mahali unapokuwa katika chaplaincy yetu mahali hapa, kuna vitu Mungu anatamani kuachilia, kuna vitu Mungu anatamani kufanya kwa utukufu wa jina lake, na Mungu atafanya kwa sababu wako watu ambao wanamfanya asipumzike. Huko Duse, mahali hapa, wako watu ambao wasipomfanya Mungu apumzike, Mungu atafanya mambo makubwa na ya kushangaza. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana watu wamekuzoea zoea, si ndio? Hebu nisaidie kumwambia huyo jirani yako, umenizoea zoea, mwaka huu utanitambua. Haleluya. Haleluya. Atakutambua kwa namna gani? Kwa sababu utakuwa umekusanya, umebeba nguvu ya Bwana iliyo juu yako. Nguvu ya Bwana itakutambulisha. Nguvu ya Bwana itafanya wengine waliofungwa wawe huru. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tamani na mwambie Roho Mtakatifu, mkesha huu ni wa kwangu mimi na wewe. Natamani nikuone katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama Lubadanja natamani kumwona Mungu katika kiwango kingine. Haleluya. Haleluya. Mafuta ambayo Bwana anayaachilia, mimi natamani niogelee katika hayo mafuta. Natamani nitembee katika hayo mafuta. Tunapoendelea, tunapotumika, tumuone Bwana katika kiwango kingine. Haleluya.